Wewe, hebu njoo. Unatoka wapi saa hizi?
Nimetoka tusheni.
Unatoka tusheni?
Ndio mama.
Saa ngapi saa hizi? Hivi wewe mtoto, unajua sasa hivi ni saa ngapi? Afu unaniambia unatoka tusheni. Tusheni gani saa hizi?
Kwani nimechelewa?
Unaniuliza swali, unaniuliza jibu. Hivi wewe mtoto, eh? Hicho unachokitafuta utakipata.
Mama na ushaanza kuongea ongea.
Yaani alafu wewe hicho unachokitafuta wewe. Wewe sema sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? He, na ungejua ni jinsi gani ninavyotumia pesa zangu kukusomesha wewe. Wewe. He. Aha. Yaani hicho unachokitafuta iko. Haya.
Part of love, of love.
Aha. Ndo nimefika nikuja kusikiliza.
Yu, nimekuita hapa, sawa? Lengo langu la kukuita hapa sio lengo baya. Umeona?
Ndio.
Unajua umesafiri. Umeenda kwenye masomo. Umeona? Umerudi. Na wakati unasafiri uliniachia mtoto. Umeona? Mtoto bado mdogo. Umeona? Lakini haijalishi kwamba uliniachia mtoto mdogo nimemlea mwenyewe inakuaje, hapana, hayo mambo naweza nikasema watu waachane nayo. Lakini point ya msingi ambayo imenifanya mimi nikuite hapa, mimi ninahitaji turudiane. Umeona? Turudiane, tumlee mtoto aendelee kukua mpaka hapo atakapofikia hatua fulani, tujue kwamba mimi na wewe tumeshamlea mtoto wetu, amekuwa, mama umetimiza majukumu yako na baba nimetimiza majukumu yangu. Mimi ndo lengo langu.
Hiyo hapana. Yaani bado sana. Haija make sense. Yaani mimi hapa point yangu yaani ni mwanangu tu basi. Sija kwa lengo jingine mara turudiane tufanye hivi, mimi hapana. Sitaki, sina sihitaji. Lengo langu ni kumpata mwanangu. Na sio kingine.
Part of love, of love.
Merchandiser.
Naambia ndugu yangu.
Karibu sana nyumbani.
Asante ndugu yangu. Na umejipanga ndugu yangu.
Da. Kawaida man. Mtu ambaye ashakuwa na promise sana.
Kazi nyingi ndugu yangu. Kazi nyingi.
Lakini nikipata nafasi huwa nakuja sana kwako.
Ni sawa, ila unajua mimi na mizunguko mingi sana.
Yeah,
na biashara nyingi nchi za nje.
Naelewa. Sasa kuna situation ambayo nilikwambia kuhusiana na hapa nyumbani.
Kweli ulinieleza ofisini. Ila naona kitu ambacho uliniambia kina utofauti kidogo.
Shindo hata nielezeje ndugu yangu. Lakini kwa situation.
Nikwambia kitu kaka.
Yes.
Unajua kwenye maisha ya wanandoa kuna ups and down.
Yes.
Mapenzi hawezi akanyoka muda wote.
Yeah.
Mapenzi ni kama milima na mabonde. Kuna siku mnapatana, kuna siku hampatani. Kwa hiyo yote ni kawaida. Nadhani mtu mzima unafahamu.
Unajua bwana,
Niambie ndugu yangu.
kuna siri za ndani ambazo mtu anaweza akaa nazo. Yeah, ila sawa, hakuna chochote, si unajua tena.
Naona hamna chochote.
Yeah. Lakini kuna ukweli wote. Kwa ndugu yangu, nje unatoka unaenda lini tena?
Mimi nafikiria Februari nitaenda Marekani.
Na Februari. Okay. Tafutia connections. Kwa maisha nje, unajua unaweza umekaa hapa nyumbani kila siku unakuwa unagombana na nani na mama mtu kila siku anakuona umetoka
Unajua ndugu yangu, mimi naona kwa hii safari uliofikia na level bosi alivyokuweka level ya juu, naona inatosha zaidi zaidi kuliko kote kwenda kutafuta maisha mengine nje. Mbona hapa naona una enjoy, una furaha. Shemeji mtu, shemeji yuko sawa. Nakula kitamu.
Sawa, ni kweli iko hivyo. Level ya pale niliokuwa nayo pale ni nzuri sana, ila kuna muda mtu unatamani ukae mbali kidogo na nyumbani, si eti mke
Kweli?
Shemeji. Sasa nisemaje? Naona mnaishi maisha mazuri sana.
Sana. Tunafurahia mimi na mume wangu.
Kweli.
Wala mbona tuektia wewe? Eh?
Part of love, of love.
Sawa. Lakini yo ukiongea hivyo unajua unakosea. Yaani ukiongea hivyo unakosea, tena unakosea pakubwa sana. Kwa sababu wewe uliniachia mtoto bado ananyonya. Mpaka sasa hivi mtoto amekuwa anaenda shule. Sio, unanielewa? Alafu sasa hivi uniambie kwamba unamtaka mtoto. Wewe unajua nimehangaika vipi kumlea mtoto mpaka anafikia hatua hii ambayo alikuwepo. Baada ya kuja tujadili tujue ni jinsi gani ya kumlea mtoto wetu, unakuja sijui eti unamtaka mtoto. Wakati mtoto mimi nimefanya kazi kubwa sana kumlea. Sawa? Unadai unamtaka mtoto, hakuna hata siku moja ambayo ulishawahi kupiga hata simu unaulizia hali ya mtoto, ingalikuwa ulimwacha mtoto ananyonya. Sawa? Hujui alikuwa ananyonya nini. Mtoto mimi nimepambana naye, unajua ni magumu gani ambayo mimi nimepitia kwa ajili ya yule mtoto. Mpaka sasa hivi amemekuwa anaenda shule. Alafu unakuja kirahisi rahisi tu eti namtaka mtoto. Umeona?
I say, naona unataka kuvuka mipaka. Wewe umeniita hapa nije kukusikiliza, alafu unaanza kuongea utumbo mwingine tofauti ambao hatujaja kuongelea hapa. Nimekwambia point iliyonileta hapa, namtaka mwanangu. Nimeenda shule, nimemwacha mtoto kwa baba yake. Kwani wewe sio mzazi?
Kwa namna gani?
Unachekesha sana. Yaani mimi nimetoka huko nakuja tuongee jambo la maana, unakuja kuniambia eti mara tuishi wote sijui nini. Nakwambiaje wewe? Yaani point yangu kubwa hapa, nahitaji mtoto na la sivyo tutaenda kisheria. Na sisi unanielewa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Naona unaongea sana. Nenda kisheria unavyotaka wewe, ila mtoto wangu hatoki. Haiwezekaniki wewe uondoke uniachie mtoto mpaka leo hii mimi nimemlea mimi. Sawa?
Nimekwambia mtoto atapatikana.
Sikupi mtoto.
Atakuja kisheria tutaenda.
Sikupi. Sikupi mtoto wewe.
Nimekwambia atapatikana. Nisikilize basi. Ah!
Ati!
Part of love. Of love.
Kwa hiyo akija wageni wajifanya mambo yako sawa, akitoka mnalala mizungu ya nne, au sio? Bro,
Niambie.
hawa wanakuchora. Yaani haya maisha naishi hapa mimi sijawahi kuyaona yana kama miezi miwili nyuma, yaani kuanzia miezi miwili hadi sasa hivi.
Wewe.
Si unaelewa? Mwenyewe nashangaa leo imekuwaje? Huyu siku nyingine akaa huku, siku nyingine akaa huku. Si umeelewa? Sio hivyo. Haya sio maisha mnaoishi kila siku. Mimi mwenyewe leo nashangaa mnaishi hivi. Yaani mmejifanya mmebadilika, eti mnaelewana. Haya. Tutaona kama kweli mmebadilika au vipi.
Unajua bwana Chandiza, ni kweli kuna muda kunakuwa na mgogoro na kuna muda nakaa sawa. Sasa unajua na migogoro ya ndani.
Unajua ndugu yangu Haitham, kwenye maisha ya wanandoa hamwezi muda wote mkakaa sawa.
Yes. Yeah.
Kuna sometime mnagombana, sometime mnapatana. Kwa hiyo yote ni situation ya kwenye ndoa. Sawa? Kwa mwisho wa siku wewe kama mwanaume inabidi akili kwenye kichwa.
Okay, sawa.
Hapo yote nyote watu wazima. Kwa muda mwingine inabidi mnakaa chini, mna discuss, mnamaliza, ndio hivyo shemeji?
Kweli.
Sawa ndugu yangu, hapa hakuna tatizo kabisa. Na hapa tunaishi, tunajua bana kuna muda mtu unaboeka. Ukishaboeka unamhadisia mwenzako hata vitu ambavyo havipo, lakini
Na kingine ndugu yangu, punguza stress. Punguza stress, punguza mawazo.
Ndio. Mdogo wangu anaweza kaa yuko sawa, lakini kuna muda mdogo wangu sasa mambo yako vizuri.
Hakika.
Hakika.
Fresh, si wenyewe wote tunatamani iwe hivyo.
Mzee wangu. Si vizuri sasa.
Tuko sawa shemu.
Ndio naona.
Okay. Nadhani tukimaliza hapa nitaenda kuelekeza sasa, kuna sehemu ambayo mjengo nilikuwa najenga ile nimekuambia.
Ya, ule mjengo wao ulimaliza ofisini.
Kwa hiyo mke wangu. Si fresh na merchandise.
Sawa tu.
Yeah.
Shemu, una shida?
Nashukuru sana nimeshiba.
Sawa, karibu.
Asante.
Narudi. Tuanze tu.
Shem, tunarudi?
Aya, sawa. Kwa hiyo wewe umejisikiaje kuongea vile mbele ya mgeni?
Mimi nimeongea kwa sababu haya mambo yanayoendelea humu ndani siyapendi.
Kwani wewe anakuhusu?
Yananihusu japokuwa sio hivyo. Kwa sababu unasema yananihusu, yule mimi ni brother yangu. Unaona? Wewe ni shemeji yangu. Mnapoishi nyinyi vizuri na mimi nakuwa na amani. Nyinyi wenye nyumba muelewani, sisi ambao tumekuja kwenye nyumba yenu tunaishi vipi?
Sasa kama hatuelewani, wewe inakuhusu nini kuongea mbele ya mgeni? Na unajua yule fika ni rafiki yake.
Kwa sababu gani? Yule mtu mzima mwenzie anaweza kumshauri baadhi ya vitu. Mkafanya mambo mkasolve yakaisha.
Vitu visipokuhusu usio unaingilia.
Sawa, nimekoma.
Hata mwenyewe sijapendezwa kabisa.
Hujapenda? Ona umesusa.
Part of love.
Ray, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu na imani hata maneno yangu nitakayo kwenda kuzungumza utayasikiliza kwa umakini.
Maneno gani hayo?
Acha papara, mambo mazuri hayahitaji haraka. Ray, mimi najua kama ni mwanafunzi, lakini siku zote upendo hauchagui mwalimu wala mwanafunzi.
Sijakuelewa, unaongelea kuhusu nini labda?
Oh, jamani. Ray, kiukweli mimi nakupenda sana. Nakupenda. Na ndio maana hata ulipokuwa unapita pita naenda shuleni nilikuwa nakusumbua sana. Yote tu kwa sababu ya hisia zangu. Yaani nimekuelewa.
Maneno yako ni ya kweli?
Ina maana mimi ukiniangalia machoni unaona kama nakudanganya, sio? Ninachokiongea hapa namaanisha.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani maana mama sasa hivi atakuwa kasharudi.
Sasa mbona mapema? Lakini bado hujanijibu pia.
Bye. Baadaye.
Oh. Poa, bye.
Part of love, of love.
Karibu.
Karibu.
Asante za siku.
Safi za kupotea
Nipo, sijapotea wala nini.
mpaka nakumisi.
Jamani.
Karibu.
Haya bwana, asante. Nilikuwa namuuliza bro yupo pale?
Da, nimepishana sasa hivi.
Da. Basi.
Yaani sasa hivi tena alikuwa mpaka ameshinda. Sema kuna simu imeingia, yaani kaondoka sasa hivi.
Watarudi muda gani?
Da, kwa kweli sijajua.
Muda gani? Sasa nilikuwa na shida naye. Okay, anyway, lakini utamwambia kwamba nilikuwepo.
Sawa, sijali mpenzi.
Haya.
Haya.
Vipi?
Kwa kakaangu hapa.
Wow.
Umepapenda?
Ah, pazuri sana. Nyamwezi mwingi sana unajua. Kwa sisi bwana.
We, ya kike hiyo. Nguo zako hizi.
Unaweza ukachukua hata ukavaa, mimi nikavaa. Nyamwezi hakuchagui bwana.
Ah, wewe, ya kike pale wewe.
Nakwambia. Ah.
Acha mambo yako, nguo yako.
Unajua Nyamwezi ni watu fulani ambao hawachagui mavazi. Chochote kinakaa, unajua.
Cheki. Hii hapa ukivaa unapendeza sana.
Iko wapi?
Yeah.
Wow.
Nzuri.
Yeah, nice. Kwa fresh sana.
Sasa hapa nilikuja kupata cash, so itabidi tu niende kule nimemkosa.
Ah, mkosa. Okay, let's go.
It's okay. Okay. Haya, Mary. Sisi ndo tunaenda, kwa heri.
Bye. Sawa, karibu.
Haya, asante. Bye bye.
Part of love, of love.
Toa kupukulu pukulupu ndugu yangu.
Subiri kwanza nikwambie. Unajua situation uliona kule na maisha tunayoishi hapa ni tofauti mwana.
We.
Kaka nakwambia, Mungu tena yule mwanamke anakutia yule.
For sure.
See. Kaka. This is serious issue.
My God.
Yaani yule mwanamke, si Mungu wangu.
Mbona mnanichanganya? Unajua sikuelewi ujue ndugu yangu.
Oya.
Unajua sikuelewi.
Maisha ninayoishi hapa na maisha uliyoona sasa hivi ni vitu viwili tofauti ndugu yangu. Yaani mimi mpaka pale nakwambia life liko hivi na hivi hivi na hivi. Yule mwanamke yuko pale nomo. Yaani mpaka yaani leo mpaka nimejisikia mpaka raha kaka. Raha ya leo sijawahi kuipata pale.
Haki ya Mungu.
I swear to God.
Naomba nikupe wazo moja. Unajua sisi tuliosoma bana tuna akili nyingi kuwashinda hao wenzetu.
Yes.
Sawa?
Naamini.
Mimi naomba siku moja unialike chakula cha usiku. Umeona? Tena ukishanialika mimi, naomba usimwasep kama mimi nitakuja hapo.
Sasa.
Sawa? Sawa. Mimi naona hii itakuwa wazo zuri na hisi itakusaidia bana. Wanawake sisi bana, wanawake sisi tumekuwa tumetoka kwenye ubavuni kwetu bana.
Naelewa.
Ila siamini unachoniambia na kile kitu ambacho nimekiona pale kaka.
This is a good idea bro. Tufanye hivyo. Ila utajionea kwa macho.
Sawa, okay.
Amini. Safi sana ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Twende bana nikuzungushe zungushe, si unajua na mazingira.
Kwa hiyo mimi naye nikaage nyumba na ndani.
Achana nao utakuagia, usijali
Moyo
Ah, ndio
wala.
utaona machozi tele,
unionyeshe mazingira kwanza.
Mazingira nyumbani, si unajua
na
Ila kaka
tena.
wewe na sukwa futa,
umejipata.
Kawaida sana, si unajua tena.
tumshinde shetani, penzi lisije zima kamshumaa. Mi mwenzako kipofu wa macho, mengine yote siyaoni. Nalingia nilicho nacho, sajabu pako mkute jikoni. Nitalilinda penzi lako mpaka tutapofika peponi. Huo uzuri wako ndio mtoa nyoka huko shimoni. Eh, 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 eh. Part of love, of love. Eh, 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 eh. In part of love, of love.
Ati namtaka mwanangu. Si unanielewa? Hapa nilipokuja hapa namtaka mwanangu, sitaki kitu kingine. Hivi tunanielewa ninachoongea kweli au unanisikiliza tu? Unanielewa? Ati
Hebu ngoja.
nataka mwanangu, si unanielewa? Stop. I want my daughter. Like now. Sitaki uniangalie hivyo. Nataka mwanangu. Si unanielewa? Yaani naonekana yaani sijui naonekana kama nini hivi, unataka nini wewe lakini wewe nataka mwanangu.
Hivi huyo mtoto utampata vipi kama hutaki kunisikiliza?
Stop. Nimesema nataka mwanangu. Si unanielewa?
Yaani unakuja unataka
Stop. Lengo na madhumuni ya
Baba, Aisha kanipiga.
Umesema nani kakupiga?
Aisha.
Haya, pole. Sawa.
Pati mwanangu.
In part of love, of love.